لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، يقول ربنا تبارك وتعالى في كتابه الكريم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. ويقول عز وجل: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ويقول سبحانه: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wasieni wengine kuhusiana nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hutuba ya leo nitazungumzia matukio mawili. Matukio haya ambayo yanaambatana na masiku haya na mwezi huu Rabiul Awwal. Matukio haya ambayo hufanywa na moja kati ya hilo wengi wanalijua, lakini katika njia ya kukumbushana, ila lingine wengi hawalijui kwamba lipo na hufanywa na wanaodai kwamba ni Waislamu. Swali la kwanza, haya matukio ambayo nitazungumza, la kwanza nitazungumzia vipi tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni alama gani ambazo zinaonyesha kwamba mtu anampenda Allah jalla waala. Hili swala kaifia kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wanaweka kaifia zao ambazo hazipo, na huwa huziegemeza kaifia hizo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au salafu salih au watu fulani, na kaifia ambayo namna ambayo haipo.
Tuelewe ya kuwa ibada kama ibada hakuna budi iwe na mambo sita. Na mambo haya sita ameelezea al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah na kuwatolea maelezo. Vile vile maelezo haya, vile vile maneno haya akasoma mambo haya akaelezea Sheikh Raslan akisherehesha qawaid fiqhiyya ya Sheikh Saadi rahimahullah ta'ala. Ibada kama ibada, sema ibada ismu jami'u likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu al-aqwal wal af'al, dhahira wa batin. Ibada hii iwe hakuna budi iwe na mambo sita. Kwanza, ibada hiyo iwe na sababu. Ibada hiyo iwe iambatane na sheria katika jinsia na sababu, alafu na kiwango, alafu na makani, sehemu, alafu na zama. Ibada hiyo iendane na zama, ibada hiyo iendane na sehemu, ibada hiyo iwe na sababu, jinsia, kiwango. Sasa mtu atakapofanya kinyume na sheria ilivyoelekeza, hii ibada haitakubalika. Mathalan, sababu ya pili, hii sababu ya kwanza, jambo la kwanza tutazungumzia kwamba hakuna budi ibada iafikiane na sheria katika sababu yake. Sasa angalia maulidi, kulikuwa na sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam asiyafanye? Kama hakuna sababu iliyomfanya asiyafanye, basi maulidi haya hayafai kufanywa. Na ukiangalia hakuna sababu iliyopelekea Mtume asiyafanye, na kama hakuna sababu ya kuyafanya, basi haifai kuyafanya. Inakuwa ni sunna kuyaacha na kufanya ni bid'a, ni uzushi. Ukielezea au watu wakielezea kuhusiana na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisema tuwafanya haya maulidi sisi kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, ima mambo mawili wanachuoni wamezungumza kwa ima mambo mawili, mudhaharatu nasara, kujifananisha na manasara, au mahaba, au kusema sisi tuwafanya hivi maulidi kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni nani ambaye anaambiwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, ni kufanya yale ambayo kwamba hakuyafanya au ni kuacha yale ambayo kwamba hakuyafanya? Bimaana yule ambaye atakuwa anaacha yale ambayo hakuwafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wa haya maulidi, huyu ndiye ambaye anamfuata Mtume, na yule ambaye anafanya anamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Alama ya kuwa mtu anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumfuata, si kama watu wanavyodai kwamba tunampenda Mtume katika maulidi. Mtu Allah tabaraka wa taala anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema ya Muhammad, ikiwa ninyi mwampenda Allah tabaraka wa taala fuateni mimi. Yuhibbukum Allah, atawapendeni Allah tabaraka wa taala na atawasameheni makosa yenu. Kwa hiyo alama ya kwamba sisi tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumfuata njia zake, ni kufuata suna zake. Hizi ndio alama, na tukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio itakuwa sisi tayari tuna alama ya kwamba tumpenda Allah tabaraka wa taala. Na kama watu hawatumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakutokuwa na alama yoyote kwamba mpenda Allah tabaraka wa taala. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Fa alaikum ay ilzamu, lazimianeni na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali radiyallahu anhu warda. Tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha kitu gani? Kaeleza nini? Kafanya nini? Maswahaba au makhulafa wamefanya nini? Wamesema nini? Lakini watu wakawa wanaleta majambo ambayo hayakuweko katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hayakuweko katika zama za masahaba, wala hayakuweko katika zama za matabi'i, wala atba'u tabi'i, walikuwa hawafanyi swala hili la kupiga maulidi katika Rabiul Awwal.
Naam, ukisema tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, nampenda Mtume, nafanya hapo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna jambo. Anta ashaddu mahabba au ashaddu mahabba min Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali? Je, wewe una mahaba zaidi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali radhiallahu anhu, wasahaba na masahaba na matabi'i na waliofuata matabi'i? Yoyote hawezi akanyosha kidole akasema mimi nampenda Mtume kuliko Abu Bakar na Umar, na akizungumza hivyo atakuwa yeye ni muongo kadhaa. Hakuna ambaye anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam eti mtu kusema kwamba mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko Abu Bakar, kuliko Umar, kuliko Uthman, kuliko Ali, kuliko masahaba kwa ujumla, atakuwa ni muongo mtu huyo. Na hakuna ambaye kati ya sisi ambaye anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko matabi'i, Ibn Sirin, Hasan al-Basri rahimahumullah, na wengine rahimahumullah, Ath-Thawri. Lakini wote hao ukiwaangalia hawa ambao ni masahaba na matabi'i na atba'u tabi'in waliokuwa matabi'i, wao hawakufanya kadhia hii ya kuadhimisha maulidi kwamba leo tusimameni tukaeni, basi leo ni siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiku wa kuzaliwa huu basi tuwe tunafurahia, tusherehekeeni mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Huku kufanya haya si kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na si kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, ila ni kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam abayana lana, ametubainisha sisi vipi tumfuate yeye au vipi tuadhimishe kuzaliwa kwake, sio kuzaliwa kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, suila an sawmi yawm ithnain, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu funga ya siku ya Jumatatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia nafunga siku ya Jumatatu kwa sababu ni siku ambayo kwamba nimezaliwa ndani ya siku hiyo, na vile vile nikachukua uhai ndani ya siku hiyo. Leo sasa sisi tukaona tu wajanja zaidi kumpenda Mtume, basi angalia siku ambayo amezaliwa ndio tukae chini na watu wasome baraza njii, watu wapige dufu, watu wacheze, wakate viuno. Huku ndio kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufunga siku ya Jumatatu hakuna, na hakuna ambao wanatabiki wanafuata sunna hii ya kufunga Jumatatu isipokuwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Hakuna yoyote ambaye hufanya maulidi haya kuadhimisha, hakuna yoyote ambaye anaadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa na inayoonekana isipokuwa Ahlus Sunna wal Jamaa, ndio ambao wanafunga siku ya Jumatatu ambayo ndio siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio alivyokuwa yeye anaiadhimisha siku ya kuzaliwa kwake, sio siku ya kupiga dufu na kucheza na kula mpunga. Mtu atasema kwani kuna jambo gani baya ambalo linafanya pale kwenye ile maulidi? Hakuna, ila sisi tunatengeneza chakula, watu wanakula, wakila pale, sisi tusoma Qur'ani, tusoma vile vile tuwalisha watu, tusoma kasaidi, tusoma sira yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanakula, tusoma kasida ambayo kwanza kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuambia hivi, nani kakuambia kwamba uqaidi ufunge mambo haya kusoma Qur'ani, mambo ya kutoa sadaka watu wale, mambo ya kumsifu Mtume ufunge na muda maalum zamani, sawa? Kwa sababu tumesema mambo sita yale zamani, huu muda ambao umeufunga nao, nani ambaye kakueleza kwamba yatakikana utoe chakula chako katika siku hii ambayo kwamba ndio siku ambayo ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wale siku hii tu? Kwanza. Pili, hebu tuleteni dalili ambao wanasema maulidi yanafaa katika siku hii au siku zingine. Tuleteni dalili ambayo katika kitabu na sunna ambayo inasema kwamba eti ile siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiku wa kuzaliwa Mtume ndio usiku wa kufurahika na kula. Dalili hiyo hakuna. Dalili hiyo hakuna. Wataleta shubha, lakini hata dalili ambayo kwamba zimesimama saraha kwamba eti siku ile ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule usiku wake ule, watu wafurahike, watu wale, watu wasome kasaid, na tuletee dalili hizo. Hakuna dalili hiyo. Tatu, wakisema kwa msifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kasaid na tumtakia rehema Mtume, Kwanza kwenye kasaidi hizi kuna shirikiyat ambao wanazifanya katika kasida zao, kasida ambao wanazifanya wao kutoka msifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwa, wengi wanasoma hizi kasida lakini hawaelewi maana zake, na wao wanakaa wanasema sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam alayhi, lakini hawaelewi kwamba hizi kasida zina maana gani. Hivi ni kasida gani ambayo hii ambayo nitaisoma wanaona kwamba wanamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kasida ambayo ya ushirikia ya alba ya wanasema wengine ya raba ala shafa kullu kurba tanjali wa bikum ya alwilaya kulla aya tanqawi. Hii katika wale ambao kwamba wamesoma katika madaris hizi Shamsia, Maarifa, wengine wanajua kasida hii. Hii kasida shirikia. Na hapa watu wanaomba watu Bani Alawi kuwaomba haja zao, na anayeomba haja istighatha si yoyote isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Mbona mwaomba Bani Alawi? Alafu kuna kasida nyingine bi Rasulillahi wal Badawi wa rijali bi Bani Alawi. Na huku tuambiwa tuombe kwa Allah tabaraka wa taala, mbona tuombe kwa mtume na Bani Alawi? Bani Alawi ni koo, bi Rasulillah, na hapo kwa mtume wa Allah, wal Badawi na Badawi, wa rijali bi Bani Alawi. Hawa wanaapa ni kasida hizi wanasema tumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kasida. Je, huko ni kumsifu au ni kinyume na sheria ya tauhid? Na mambo mengine anasema kwamba sisi tumtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam rehma sana, sallu alayhi wa sallimu taslima, sallu alayhi wa sallimu taslima, mtakini rehma mara nyingi sana. Nani kakuambia kwamba kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio huku kupiga dufu? Nani? Katika tafsiri yoyote, tafsiri ya Tabari, Qurtubi, Ibn Kathir, Saadi na vinginezo, na waleta wasema kwamba kasida hii, aya hii inakusudiwa kupiga dufu. Lakini tunachoelewa sisi katika hadithi imekuja aya hii iliposhuka, ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ikaja riwaya, na riwaya hii zipo katika Ibn Kathir ameelezea na Qurtubi ameelezea riwaya hizi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maswahaba akasema, ya Rasulullah, qad alimna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayka. Ewe Mtume wa Allah, tumejua sisi ni vipi tukutakie tukusalimie wewe, ni vipi tukutakie rehema wewe. Angalia swali, hebu tuangalie majibu aliyotoa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutakiwa rehema yeye. Je, ni huku kupiga maulidi siku ya kuzaliwa kwake? Je, ni siku ambayo kwamba ni usiku wa 12? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qulu, semeni kwa kutakia rehema mimi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa Ibrahim innaka Hamidum Majid. Katika riwaya imekuja hivi na riwaya zingine katika swala ambayo tunasoma kila siku, lakini akusema idhribu, pigeni dufu ndio kumtakia rehema, alisema qulu Allahumma salli ala. Sasa haya ndio ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maswahaba zake, na sisi ndio ambao tunataka tuwachukue haya, lakini si kukusanya watu na kuwalisha watu kusema kwamba tumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, lakini mashehe zao wale ambao wafanyayo haya wanakiri sasa kwamba kweli alikuwa hayapo, na kama alikuwa hayapo ni ada. Na anazungumza shekhe ambaye amekufa mwaka wa jana nadhani au mwaka huu, Muhammad Bakari ambaye yuko Tanga, kwenye kitabu chake amekiita As-Sa'iqatu al-Muhriqa ala al-Firqati al-Ma'riqa, akizungumza ibara hii kuhusiana maulidi na dufu. Amezungumza mengi katika ibara pale katika kitabu chake, lakini katika kuzungumza katika nukta akizungumzia maulidi akasema, innana naqulu wa qad qulna min qablu anna al-maulida laysa al-ibada, akinukuu kauli ya mwanachuoni ambaye anamtegemea yeye kwenye kitabu chake alichokiandika Muhammad Bakari, akisema innana naqulu, haikati tunasema, wa qad qulna min qablu, na tumesema kabla ya hapo, anna al-maulid laysa al-ibada, kwamba maulidi jamani sio ibada, walakin amrun adi, Wa hadha mimma na'taqiduhu wa nadinu bihi, lakini jambo la ada, na hivi ndivyo ambavyo tunaitakidi na ndio dini yetu ilivyo. Huyu ni Muhammad Bakari. Swali, mbona nyie viongozi Muhammad Idi Muhammad, nyie viongozi ambao watu wa bid'a hamuambii watu hii ni bid'a, hili ampati sababu zozote, sio ibada, mwanyamaza kimya na mwakusanya watu. Allah msamehe makosa yake. Leo wengineo hawa wanaleta talbis katika watu, watu wasijue haki, na wao wenyewe wanakiri katika nafsi zao, shahidina ala anfusihim, hali ya kuwa wanashuhudia juu ya nafsi zao kwamba haya tuyafanyayo sio ibada, na kama ni ada, ada ilifanyika wapi? Maulid huku sio kumpenda Mtume swalla sallam. Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, tumfuateni Mtume swalla sallam, fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Hii ndio njia sawa sawa, lakini tusipotaka njia sawa sawa, tunataka kuvungwa vungwa, basi hapa sitakula mpunga tu kila siku. Lakini nawaambieni hawa mashekhe ambao wanazungumza kina Muhammad Idi Muhammad, mpaka fikia hatua bwana, si bwana, sisi bwana, basi tubadilishe jina hili la maulidi, ni serikali inasumbua, tubadilishe. Tuwaambia badilisheni jina, hata mbadilishe majina 10 badilisheni, lakini bila itabaki kubakia bila au uzushi pale pale, na mengineyo ambayo yanafanywa na yanasemwa na mashekhe zao wengine ya Muhammad Abdullah Abdul Qadir Al-Haidari katika ma TV Imani. Haya tuzungumza sisi ma TV Imani kusema maulidi na ikhtilaf, na tuelezee ikhtilafu hizo kama anaelewa kwenye vitabu vya ahlulilmi watu wa sunna kwamba eti maulidi na ikhtilaf huwa haidhalika, na anapoteza watu katika hii TV Imani. Hapo jahili anasema kwamba TV Imani, TV Imani, jahil murakkab. Na tuambie kwamba hii ikhtilafu yatoka wapi? Kwamba maulidi ana ikhtilafu, anapoteza watu kwa sababu hawa nafsi zake, kwa sababu kwa kufanya watu hazungumzi ukweli. Nani kakwambia haya maulidi ya ikhtilafu? Tuambie nani ambaye kwamba katika ahlus sunna jamaa mwanachuoni amesema kwamba haya hawa wanaofanya sawa na dalili zao, dalili zipi? Sariha zipi? Kama shubuha si shubuha, sallu alayhi wasallam taslima, pigeni dufu. Wako wapi wamenyamaza sasa? Sasa huyu naye ambaye kwamba anatoa fatwa zake katika redio Imani, TV Imani, na watu wanamuayi, asema mbona unaona hata sasa TV Imani, unaweza TV Imani, fatwa zinazotoka ni bovu, huelewi, huna akili wewe. Takulu anta alim walakin jahil. Wewe umekaa unaangalia wapotezwa, alafu vile vile watetea upotevu. Hii kwa ni ikhtilafu kwa hawa nafsi zako. Wamuondoe huyo atoe fatwa zake pale mbovu za hawa nafsi yake. Lakini watu hawataki, wao kazi yao basi pote hapo tuniangalie, mtapotezwa. Hasa watu wanakuwa wana ujanja ujanja ambao unafaa katika dini ya Allah tabaraka wa taala kwa matamanio nafsi zao, kwamba maulidi bwana hayana ubaya. Yana ubaya gani? Kwambia kwani ukiacha kuna ubaya gani? Wewe kufanya kuna ubaya gani? Kuacha kuna ubaya gani? Na huku kuingiza mambo mambo huku ndio watu watafika hatua sasa hata kwenye sala watapiga dufu tu, hawashindi. Watacheza shahada la ilaha illallah, wanacheza kwa sababu kila mtu aingiza chake anachotaka yeye katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo watu waachane masuala haya. Haya masuala ndugu zangu katika imani ni masuala mazito kuzusha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini tahadharini na uzushi wa mambo, fa inna kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Haya, kila bid'a ni upotevu, kila uzushi ni upotevu, na mpotevu yoyote wa ahlu fi an-nar. Asema hii kullu, hii sio kullu kulliya, ni kullu ba'dhiya. Tuleteni qarina inayosema hii kullu ba'dhiya, sio kullu kulliya. Kullu tufidu al-umum, Inafidisha umum kama qala al-Albani rahimahullah fi dhamm al-bid'ah, huleta shubha. Kwa watu wanakuambia sisi watuimba kaswida pale. Alafu la mwisho katika hutuba hii ya kuzungumzia haya maulidi ambao watu wanakusanyika, watu wamesema kwamba Mtume swalla sallam kazaliwa tarehe 12 Rabiul Awwal, mwezi huu mfunguo 6. Alafu 12 hii akafa mwezi 10 tarehe 12 tena Rabiul Awwal. Lakini muhaqiqun, watu ambao kwamba watu wa hisabu, kama qala Sheikh Raslan, kama qala Ibn Uthaymeen, kama qala fi Rahiq Maktum, kuhusiana tarehe hizo, asema tarehe za kuzaliwa Mtume tarehe 12 haikuthibiti. Mtume amezaliwa tarehe 9 Rabiul Awwal, tarehe 9 Rabiul Awwal, akafa tarehe 12 Rabiul Awwal. Amezaliwa tarehe 9 mfunguo 6 na akafa tarehe 12 mfunguo 6. Swali, nyie ambao mnasherehekea siku hii kwamba tarehe 12 siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo mwasherehekea kufa siku ya kufa kwake au mwasherehekea siku ya kuzaliwa kwake? Jibu mnayo, bimaana wasaidieni. Jibu ni kwamba watu wanasherehekea siku ya kufa Mtume, sio kuzaliwa Mtume, kwa sababu Mtume kazaliwa tarehe 9 kama tarehe 12, na ninyi mwasherehekea tarehe 12 mkasema kwamba ndio alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ya 9 ndio ambayo mmeiacha, na hata kama mfanye hiyo tarehe 9 vile vile ni bid'a, haikuthibiti, ni uzushi pale pale. Kwa muhimu ni kuachana nayo. Angalia lahawi ambayo kwamba zinafanywa katika haya maulidi. Ikafika hatua watu sasa wanatumia vinanda, na hii ni haramu. Maadhif ni haramu kutumia, lakini watu kwa sababu wameshajengwa, shetani kawapambia, sasa wanapenda kutikisa miili yao, kucheza na maswaki nasara, kama alivyosema Mshafii kwamba haya matendo ambayo kwa Mshafii, yani mwanachuoni ambaye madhehebu ya Shafii, akizungumza swala la kucheza, kukata viuno katika kafu riai, akisema haya matendo kikafiri, kukata viuno. Waislamu watu wa wapi nani? Barabarani watu wamefunga mikanda, barabarani watu wamefunga kanzu, barabarani wanawake wamefunga simadela yao, wanacheza barabarani katika zafa. Yatoka wapi? Na kwani mnajua ninyi yaliyofanyika pale hapa Dar es Salaam katika miaka hiyo, si uwanja gani kule mjini? Watu walikuwa wanapiga haya maulidi kwa vinanda, mpaka wao wenyewe wakasema, ah, jamani, hapa sasa tumezidi, tuacheni haya. Yaani wakasema tumezidi, tuacheni haya pale mjini. Basi sasa watu wanakuwa haya maulidi wanaona ndio ibada, na ibada wakaiona ndio sunna, sunna ikaonekana ni bidaa, bila ikaonekana ni sunna. Na angalia tatizo ambalo kwamba lipo watu inakuwa hatua sasa, swala hii ambayo swala za faradhi inakuwa ni kama ni nini? Ni swali ni faradhi kifaya. Akiswali mmoja wengine hawana dhambi. Leo wangapi wanaenda kwenye maulidi Waislamu? Kwani msemo huu, wangapi wanaenda kwenye maulidi kule, alafu akifika kule wao kuswali hawaswali, wanaoswali mashehe. Mwawaona wao subiria mpunga tu, kazi yao kuweka mpunga, kuweka mpunga, chukua kula, sikia kula, lakini watu wanaswali kule. Ni wangapi ambao watu wanaswali misikitini katika maulidi yao? Wengine wako katika zafa, adhana yapigwa, ikama yasimamishwa, watu katika zafa, hawana habari na swala. Je, swala imekuwa ni faradhu kifaya, maulidi ndio wajibu? Watu wapanga safari masafa kwenda kwenye maulidi kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu ndio watu wao, mtu anatoa ng'ombe zake, mtu anatoa nani magari yake, mafuta nasafirisha, kumbe hapati thawabu zozote. La haula wala quwwata illa billah. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu imani, haya masala ambayo kwa hayako, na mtu mwenye kufanya uzushi hupata dhambi. Mtu mwenye kufanya uzushi bid'a yoyote hupata dhambi, kwa Sababu ameenda kinyume na Allah tabaraka wa taala mtume wake, kajiwekea sheria yeye ambayo sheria hakuiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtume wake, Allah na mtume wake. Sasa hebu tuelezeni sababu gani ilipelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya haya maulidi? Hakuna sababu yoyote. Kwa hiyo kuacha maulidi ni sunna na kufanya ni uzushi. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawala ba'd. Jambo la pili ambalo hili ni geni na lipo lafanywa katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, na wanaofanya jambo hili ni hawa punda Ashiatu Rafidha qatalahumullah anna yufakun. Hawa masufia wao wanashereheka kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii Rabiul Awwal, mazazi ya Mtume, na bid'a ni uzushi haupo. Mashia nao tarehe 9 mfunguo 9 mfunguo 6 huu tuliokuwa nao wanasherehekea nini? Mashia Rafidha, Ashiatu Rafidha qatalahumullah, hawa wanasherehekea siku aliyouliwa khalifa wa pili Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu warda. Mashia Rafidha wao katika mwezi huu tuliokuwa nao wanafurahikia na kusherehekea siku aliyouliwa khalifa wa pili Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Je, unajua kuwa mashia wanasherehekea tarehe 9 kwa kufa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu? Tarehe 9 Rabiul Awwal mashia wao wanasherehekea kuuliwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu warda, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Mtume amembashiria pepo, ambaye ni katika wale sabiquna alawwalun min muhajirin wal ansar, wale wa mwanzo katika muhajirin na ansar, miongoni mwao ni Umar ibn Khattab. Mashia wao nao wanashereheka. Aliyeuliwa sahaba huna huyu mujrim Abu Lu'lu al-Majusi, Allah mlani. Umar ibn Khattab aliuliwa na huyu jamaa anaitwa Abu Lu'lu al-Majusi, Allah mlani. Abu Lu'lu al-Majusi ambaye Shia wao wanamuita baba wa mashujaa kwa kumuua Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, wanamuita baba wa mashujaa kwa kumuua sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye ni khalifa wa pili. Mashia wanamuita huyo ambaye amemuua kwamba ni baba mashujaa. Fahum yatafiluna bihadha al-yawm ja'aluhu 'idan. Mashia wao wanasherehekea siku hii wakaijalia siku ya Eid ya kufurahi, siku ya kuuliwa sahaba Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Mashia dalili katika vitabu vyao kwa huko huko, qala al-Majlisi fi Bihar al-Anwar, anasema na wachuoni wao wa Kishia al-Majlisi fi Bihar al-Anwar juzuu ya 95 ukurasa wa 199 anasema anna qatla Umar qad kana fi al-yawm at-tasi' min shahr Rabi' al-awwal wan-nas yusammunahu Eid baba shujaa au shajaa. Anasema huyu mwanachuoni wao kisha kwamba haikakuuliwa kule kuuliwa Umar ibn Khattab Inaweza ikawa hii siku ya 9 katika mwezi mfungo 6, na watu wanaita siku ile ambayo kwamba ameuliwa Umar ibn Khattab radhiallahu, kwamba yule ambaye amemuua wanamuita baba shajaa, ni baba wa mashujaa. Huyu aliyemuua Umar ni baba wa mashujaa, Allah mlani. Na akasema shekhe mwingine wa Kishia, وقال سيد علي بن موسى بن جعفر الحسيني المشهور بابي طاووسي في الإقبال بالأعمال الحسنة، جزء 3 au juzu 13، juzu ya 3 kurasa 113، فيما نذكر من حال اليوم تاسع, wale ambao tunakumbuka katika hali ya siku ya 9 min Rabiul Awwal, katika mfungo 6, ala anna hadha al-yawm, ya kwamba hakika siku hii wajadna fihi riwayat adhima sha'n, tunayo yakumbuka ndani ya siku hii ya 9, tarehe 9 mwezi wa Rabiul Awwal, kuwa siku hii imekuwa kuna tukio kubwa ambalo kwamba limetokea katika ndani ya siku hii. Tukio gani ambalo limetokea ndani ya siku hii ya 9, tarehe 9 mfunguo 6 huu tuliokuwa nao? Anaendelea anasema, wajadna jamaata min al-ajami wal ikhwani yu'azzimunahu wa yadhharuna surura fihi, tumekuta watu mashia miongoni mwa Waajemi, yani Waajemi ni wale wasiokuwa Waarabu, na ndugu zetu mashia wakiadhimisha siku hiyo na wakidhihirisha furaha yao juu ya siku hii aliyouliwa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Mpaka hapa mashia watakuwa ndugu zetu Ashia Rafi, mashia wao wanafurahi siku hii ya tarehe 9 kwa kuuliwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, sahaba ambaye khalifa wa pili baada ya Abu Bakar Siddiq, ambaye sahaba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Umar ibn Khattab, Umar Abu Bakar fi janna wa Umar fi janna wa Uthman fi janna wa Ali fi janna wa Talha fi janna wa Abdurrahman ibn Auf fi janna wa Zubair fi janna wa Sa'id fi janna wa Sa'd fi janna na wengineo. Leo Mashiatu Rafidha wanaadhimisha na kufurahi kwamba siku hii aliyouliwa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu ni siku ya kufurahi kuuliwa huyu. Kwa nini? Kwa nini wafurahi? Kwa nini Mashiatu Rafidha wafurahi siku hii? Katika vitabu vyao Faruya al-Mala Muhammad Kadhimi fi kitabi, akiwazungumza maswahaba wawili Abu Bakar na Umar, akisema an Abi Hamza as-Samali wa huwa yakdhibu ala Zaid al-Abidi, na huyo anamzushia uongo Zaid al-Abidi, qala man lana jibt ay siddiqi wa taghut ay al-Faruqi la'natan wahidatan kataba Allahu lahu 70,000 hasana. Wanasema mashiatu Rafidha kuhusiana Abu Bakar na Umar Siddiq radhiallahu anhuma, wanasema katika vitabu vyao na ndio itikadi yao, wakimzushia Zaid al-Abidin wakisema man lana al-jibti, yule ambaye atamlani jibti, jibti hapo anamkusudia as-Siddiq Abu Bakar Siddiq, yule yote ambaye atamlani Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, wa taghut, taghut anamkusudia Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, al-Faruq Umar ibn Khattab radhiallahu, lanatan wahidatan, atamlani laana moja tu. Mashia wanawaambia wafuasi wao, yoyote ambaye atamlani Abu Bakar na atamlani Umar ibn Khattab radhiallahu anhuma lanatan wahidatan, laana moja tu, kataba Allahu lahu 70,000 hasana, Allah anamwandikia thawabu 1000, 70,000, sawa, thawabu 1000 hasana, wamaha anhu alfa alfa sayyi'a, na anamuondolea makosa 1000 70,000. 70,000 unapata thawabu 70,000 ondolea makosa. Ukimlani nani? Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Ukimlani nani? Umar ibn Khattab radhiallahu anhu warda. Wa rafa'a lahu 70,000 daraja, na ananyanyuliwa daraja 70,000 mtu kumlani Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu.
Mashia na hivi vitabu vyao, hivi vitabu vyao wakizungumza kuhusu maswahaba hawa watukufu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kaangalia katika kitabu Ajmal al-Fadail lilmala Kadhimi wal-Diya, vile vile kaangalia kitabu hiki wal-Diya as-Salihin ukurasa wa 13, utakuta maneno haya akizungumza mshia huyu Kadhimi kuhusiana na Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhum warda, kwamba hawa yule ambaye atamlaani Abu Bakar, yule ambaye atamlaani Umar laana moja, basi anapata thawabu hizi. Hivi kama wanamlaani Abu Bakar na Umar na masahaba wengine, wana tatizo gani kweli wasifurahi siku hii ambayo kwamba kuuliwa sahaba radhiyallahu anhu warda, ambao Allah tabaraka wa taala akasema laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara. Hakika Allah tabaraka wa taala amewaridhia wale waumini ambao ni masahaba ambao wamempa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya mti. Leo mshia huyo anasema tumlaani Abu Bakar, leo mshia huyo anasema tumlaani Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma wa arda. Ndugu zangu Waislamu, tufuatilie dini yetu, tusomee dini yetu, na yale ambayo tunayaambiwa tuwachukue kwa kufanyia kazi, tusiachukue kwa hikdi, kwa chuki, kwa hasira. Hapana, tuyaendeni kwa uzuri na tuangalie haya ambayo yanazungumza yako wapi na haya yanayofanywa yako wapi. Hapa ndio ambapo tunapata dini yetu iko wapi. Lakini kama tutasema kwamba mimi shekha nena, bora tu yani mtu anasikiliza TV yake, anaangalia channel 10, amwangalie Mohamed Mohamed anavyowawanya, basi achukua hivyo hivyo, tutapotea. Angalia tu TV Imani, amwangalia Abdul Qadir Haidari, sio mwangalia nani, abobwanya yule fatwa zake zisizoeleweka, tutapotea. Watu waliosimama sawa sawa na dawa itaenda mbele biidhnillah tabarak wa taala. Japo wao wengi wanapiga dawa vita, dawa ya haki, lakini itaenda mbele kwa sababu Allah tabarak wa taala atawanusuru wale ambao kwa mwenye kumnusuru kama alivyoahidi Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo tusomee dini yetu, tukaeni chini tusome, na vile vile tujitahidi kusikiliza yale ambayo kwamba yako sawa. Tusiwasikilize watu, bora tuchukue tu akili zetu, ndimi zetu. Tutabebwa na makhawariji, tutabebwa na watu ambao kwamba wanafikiria mbaya chafu, makhawariji, kwa sababu atakubeba wewe, kwa sababu huwezi kumpinga alichokuwa nacho khawariji, kwa sababu khawariji anaweza kaja kama maneno matamu, kumbe akataka ukajilipua wewe. Sasa mkhawariji huyo ataka kujilipua wewe, huyu ndio kuepukana na wewe, huyu inabidi umuepuke huyu mkhawariji. Mimi sio na elimu, kazi yao kuwasumbua watu, kazi yao kuwapelekesha watu, kazi yao kulipua watu, kusema ni jihad. Jihad gani ya kulipua watu? Nani kakwambia ujiue wewe katika dini yako ya Uislamu? Nani kakwambia uweke bomu ujiue? Hakuna, ni madhara. Hakuna kujidhuru nafsi yako wala haifai kumdhuru mwenzako. Kwa hiyo hawa wote hawa tutawajuaje hawa makhawariji hawa? Mpaka tusome Waislamu, tukaeni sisi tusome na tuwasikilize watu ambao kwa wanafaa kusikiliza, sio kila mtu akusikilizwa. Kwa mtu yoyote ambaye kwamba anatetea ina fatwa ambazo zinatoka pale, zinatoka pale TV Imani, fatwa mbovu mbovu, huyu inawezekana naye huyu katika watu ambao kwamba ni wafuasi, hatumlaumu kwa sababu kama usishangae baba kama ni mpiga ngoma watu wakicheza, hilo usishangae ndani. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba anataza fatwa ambazo zinatolewa pale, oh maulidi ina ikhtilafu bwana, kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani ikhtilafu? Eti mtu amekaa pale, kuna ubaya gani? Kuna ikhtilafu. Tutajia basi ikhtilafu wewe. Mbona unazungumza tu mkato unavyoona wewe kama nani? Tuwataja hivi, hatuwataji kwa ubaya. Tuwataja kwamba watu watahadharike na wao, kwa sababu wanapoteza watu, na si kwa ghiba, sio usengenyaji kuwataja wao hawa. Kuwataja ni bora ili ninyi mtahadharike nao. Na Ahlusunna wal Jamaa wakwambia wala yazalu Ahlusunna wal Jamaa yuawibuna.